Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Enda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue ya kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushia mawili matatu kwenye upande wa comment. Iba unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club. Hapa nazungumzia wale mabingwa wa mara nne mfululizo kwenye kombe la ligi kuu Tanzania bara, pia kwenye kombe la FA unazungumzia waliweza kuchukua mara mbili mfululizo, na pia kwenye upande wa klabu bingwa barani Afrika unafahamu kwamba aliweza kutolewa kwenye hatua ya awali kabisa na Jwaneng Galaxy kwenye michuano hiyo na kuweza kutupwa kwenye michuano ya kombe la shirikisho ambako pia hesabu zake zitaenda kupigwa siku sio nyingi. Sasa maboresho kikosi umeweza kushuhudia msimu uliopita waliweza kusajili nyota kadhaa, lakini baadhi umeweza kuona wakiwa vizuri wakiendana na mazingira na wengine bado mambo kuwa magumu. Lakini baada ya ujio wa kocha mpya hapa nazungumzia Pablo Franco, matumaini ya kufufua nyota hao yameanza kuonekana, huku ukiweza kushuhudia Simba Sport Club ikiweza kutua Mhispania mwingine, hapa nazungumzia kocha wa viungo. Kwa hiyo Simba imeweza kujiimarisha vyema sasa hivi ili kuhakikisha wanaelekea kwenye ligi kuu Tanzania bara kwa mara nyingine kwa kishindo baada ya raundi ile ya tano kuweza kumalizika wakiwa nafasi ya pili. Sasa hivi unafahamu kwamba ligi kuu Tanzania bara imeweza kurejea kwa sababu unafahamu kwamba kulikuwa na michuano ya kuweza kufuzu kombe la dunia kule nchini Qatar, na Tanzania ilikuwa ni miongoni mwa watu waliotafuta tiketi, lakini mambo pia hayakuwa vizuri. Sasa Simba anaingia uwanjani na Ruvu Shooting tarehe 19 kuweza kuangalia namna kuweza kupata top point tatu mbele ya Ruvu Shooting. Unafahamu bato iliyopo kati ya Ruvu Shooting pamoja na klabu ya Wekundu wa Msimbazi, wakikutana waga unashuhudia mpira safi, mpira mwingi ukipigwa, pia huwa kuna mpira ambao una matumizi ya nguvu, kwa sababu Ruvu Shooting unakuja kwa kukamia wakiwa na imani kwamba wanaenda kumfunga Simba Sport Club. Sasa msemaji wa klabu ya Ruvu Shooting, hapa nazungumzia MASAU Bwire, ameweza kufunguka kuelekea mchezo huo, huku akiweza kutupa anasema ametupa madongo kuelekea kwenye upande wa wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club kuhusiana na mchezo huo. Sasa mimi nakusogezea kile ama ambacho amekisema na MASAU Bwire kama kilivyo hapa Winner Media. MASAU Bwire anasema kwamba pale unaposikia El Clasico inayoenda kuchezwa CCM Kirumba tarehe 19 ya mwezi wa 11 mwaka 2021, wapinzani bado wanafikiria waje Mwanza au wasilete timu. Jamani, kama usafiri tatizo, mseme mapema tuwatafutie, msichelewe, hatutaki msiingizie uchovu wa safari. Unaona bana, akaishia hapo MASAU Bwire, akaendelea kusema kwamba ngoja nikusomee. Anasema kwamba kwa mara nyingine, aya, amkeni amkeni, hii wiki ya kuwapa kichapo imefika. Tunasikia mashabiki wenu walishaanza kunenepa. Ruvu Shooting tunataka kuwarudisha katika hali zenu za siku zote, tukutane CCM Kirumba. Unaona bana, kwa hiyo hapa MASAU Bwire ana imani kwamba Ruvu Shooting wanakwenda kumfunga Simba, na Simba naye pia hatokuja kinyonge, kwa sababu anahitaji alama tatu ili aweze kuwa katika Nafasi nzuri kwa sababu mpinzani wake Young African anaongoza ligi pale, kwa hiyo anampa joto hivi kwa sababu Simba pia anatetea kombe lake ili kwa mara nyingine ya tano. Bana, maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment, unadhani matokeo yatakuwa vipi?